Mungu kwa neema yake ameweza kutupatia tena muda wa kuweza kusikia ujumbe wa neno la Mungu kwa siku ya leo tena. Tunaendelea na ujumbe wetu unaosema mafanikio ya mzabibu wa kweli, katika Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 15 mstari ule wa 8. Neno la Mungu linasema hivi: hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Mungu mwema, tunalibariki na kulitukuza jina lako takatifu, tukisema asante kwa ajili ya kila mmoja wetu ambaye umemjalia neema ya kuweza kusikia na kujifunza neno lako siku ya leo. Roho wako Mtakatifu aliyeanza kazi njema mioyoni mwetu, tunaamini ataikamilisha. Atatupa kuelewa kila unachokikusudia kwa ajili ya maisha yetu, kwa sababu wewe ni Mungu unayetufundisha ili tuweze kupata faida. Wewe ni Mungu unayetuelekeza ili tuweze kupata ushindi. Asante kwa sababu unajua mahitaji ya kila mmoja wetu mahali hapa na kwingine kote ambako ujumbe huu utaweza kufika. Wewe Mungu unajua haja ya kila mmoja wetu, na kwa sababu Mungu umesema neno lako halitashuka bure, litafanikiwa na kutimiza makusudi yake. Ninaomba makusudi ya ujumbe huu yaweze kutimizwa mahali hapa na kote wanakosikiliza na kutazama ujumbe huu. Mungu mwema, tunaamini neno lako litatuweka huru na wewe Mungu utatukuzwa, na watu wote tuseme amen. Tunaweza kukaa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ujumbe ambao tunaendelea kujifunza kulingana na kichwa cha somo hili, kwenye huu mstari wa 8 tunaona kwenye ule mstari A, kipengele A, mstari wa 8 anasema hivyo utukuzwa Baba yangu, hivyo utukuzwa Baba yangu. Yesu alikuwa anazungumzia mzabibu wa kweli, na yeye akajitambulisha kwamba yeye ndiye mzabibu wa kweli, na anatambulisha pia baba yake, anasema na baba yangu ndiye mkulima. Na tunaona Katika hiki kipengele A anasema kwenye mstari wa 8 anasema hivyo utukuzwa Baba yangu, hivyo utukuzwa Baba yangu. Yesu alikuwa anazungumzia kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 8, anazungumzia mafanikio ya mzabibu wa kweli. Na mafanikio yale yanapotokea, kwenye kipengele hiki cha 8a anasema Mungu anatukuzwa. Kwa hiyo chochote kile unachoweza kukiita mafanikio, kuna watu wengi ambao wenye mtazamo tofauti kuhusu mafanikio. Napozungumzia mafanikio, kila mtu anakuwa na tafsiri yake. Lakini mafanikio kibiblia ni yale ambayo Mungu anatukuzwa. Bwana asifiwe sana. Mafanikio ni yale ambayo Mungu anatukuzwa, Mungu anapokea utukufu. Lakini kile kipengele B anasema matawi, anasema ile sura ya pili, ule mstari wa pili anasema kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Kwa hiyo kwenye kipengele B ule mstari wa 8 anasema baada ya kutukuzwa Baba, anasema hivyo utukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, kwa vile mzaavyo sana. Kwa hiyo tunaona mafanikio mengine kwenye mstari huu ni matawi ya mzabibu ya kweli yanapozaa sana, na hayo ndio mafanikio. Kunakuwa na wingi wa matunda, lakini pia na ubora wa yale matunda. Lakini kipengele C kwenye mstari huu wa 8 anasema nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Hapa tunaona matawi ya mzabibu yanafanyika kuwa wanafunzi wa Yesu. Ina maana ya kuvuka au kupiga hatua ya kuwa mfuasi tu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hapa Yesu anazungumzia matawi ambayo yapo kwenye mzabibu wa kweli, ambaye yeye ndiye mzabibu wa kweli. Anayazungumzia matawi kama wafuasi wake au waamini wake. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na kuna tofauti kubwa ya kuwa wafuasi wa Yesu Kristo na kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Katika ulimwengu tulionao, maelfu ya watu wanakiri ya kwamba wao ni wafuasi wa Yesu Kristo.
Lakini kwa sababu baada ya kuamini hawajaweza kupiga hatua, wameishia tu kuamini na kubaki kuwa wafuasi tu wa Yesu. Na kwa sababu hiyo wanaishi maisha ya kushindwa. Wanaishi maisha ya kushindwa. Kuna tukio ambalo limetokea hivi karibuni. Nafikiri wengi wenu kwenye vyombo vya habari mmeweza kuona na kusikia juu ya binti mdogo mwenye ualbino. Binti mdogo, picha yake ilikuwa inaonyeshwa kwenye television. Kwa kweli unaweza ukatoa machozi, unaweza ukalia kwa kitendo cha ukatili aliyefanyiwa yule binti mdogo asiyekuwa na uwezo hata wa kujitetea. Ameuawa, na kama haitoshi wamenyofoa viungo vyake baadhi, alafu akamtupa porini. Na baada ya upelelezi, inasikitisha kusikia miongoni mwa wale waliokamatwa padri na yeye ni mmojawapo. Mtu ambaye anasema ni mfuasi wa Yesu. Na sio huyo tu, kuna watu wengi wanaokiri kwamba ni wafuasi wa Yesu, wanakiri kwa vinywa vyao, lakini kwa matendo yao wanamkana Yesu, wanakuwa ni kinyume na yule anayesema ni kiongozi wao. Mungu atusaidie sana. Wanaoenda kwa waganga na wapiga ramli ni watu ambao wapo makanisani. Siku kama ya leo wameingia makanisani, lakini inawezekana jana tu walikuwa kwa wapiga ramli. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Kwa nini inakuwa hivi? Ni kwa sababu hawa watu baada tu ya kuamini wameishia tu kuwa waamini na kuwa wafuasi wa Yesu, lakini wameshindwa kufanyika wanafunzi. Watusaidie sana. Tunapoangalia mafanikio ya mzabibu wa kweli, tunaona ya kwamba mafanikio yoyote yale ni lazima Mungu atukuzwe. Jambo lolote lile ambalo alimletei Mungu utukufu, hata kama kibinadamu linaonekana ni mafanikio, hayo sio mafanikio. Kama wanaowaua ndugu zetu wenye ualbino kwa imani za kishirikina ili waweze kupata utajiri kama wanavyosema, ili waweze kuchaguliwa katika uchaguzi unaokuja, na matokeo haya yanatokea zaidi uchaguzi unapokuwa unakuja.
Hata pale inapotokea, kwa sababu Ibilisi pia alimwambia Yesu pale mlimani kwamba ukinisujudu nitakupatia kile unachokitaka. Hata kama itatokea, mimi siamini kama hivyo viungo vyenye ualbino vinaweza vikampa mtu utajiri. Lakini hata kama ingetokea hivyo, hata kama kuna mtu ambaye imetokea hivyo kwake, bado hata huo utajiri atakaoupata, hata hicho cheo anachokitafuta atakachokuwa amekipata, bado sio mafanikio. Kwa sababu hayo yote yaliyopo hapa duniani, iwe ni utajiri, iwe ni cheo, iwe ni umaarufu, mwisho wake ni pale mtu ambapo uhai wake unafikia mwisho, vyote ataviacha, na baada ya kuviacha atakuwa anasubiri hukumu. Kwa hiyo hayo sio mafanikio. Ndio maana Yesu akasema, ni faida gani mtu kupata ulimwengu wote alafu mwisho wake aje apate hasara ya nafsi yake? Na Yesu anauliza, mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Sababu nafsi yake ndiyo itakayotakiwa. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo tunaishi kipindi ambacho watu wengi wanaosema kwamba wao ni wafuasi wa Yesu Kristo hawako hivyo. Mungu atusaidie sana. Na sababu kubwa ni kwamba hawajaweza kufanyika wanafunzi wa Yesu. Kwa sababu baada ya kuamini, hatua inayofuata ni kuifahamu kweli. Kwenye ile Yohana 8 mstari ule wa 31 tunasoma hivi: basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Baada ya kuamini, kama ambavyo tumesoma mstari huu, maandiko yanasema ya kwamba wakati ule Yesu alipokuwa hapa duniani, kuna Wayahudi ambao walimwamini kama wengi wetu ambao wameamini. Lakini Yesu anawaambia ya kwamba kuamini peke yake haitoshi. Kuna hatua nyingine ambayo wanapaswa kuchukua. Na hatua hiyo, maandiko yanasema ni kukaa katika neno la Yesu Kristo. Na baada ya kukaa katika neno, ndipo sasa wanafanyika Kuwa wanafunzi wa Yesu. Na ule mstari unaoendelea anasema, tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Baada ya kukaa katika neno la Mungu kuna kufahamu ukweli, na huo ukweli unaweza sasa kumweka huru yule mwamini au kumfungua. Na kwenye ile Injili ya Yohana hii sura ya 17 mstari wa 17 anasema, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Na sehemu nyingine maandiko yanasema kila mwenye matumaini katika Yesu Kristo ujitakasa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na mafanikio ya mzabibu wa kweli yanategemea uwajibikaji na ushirikiano au mshikamano wa pande tatu. Kama ambavyo tumeona kwenye ule mstari wa kwanza A, Yesu anajitambulisha kwamba yeye ni mzabibu wa kweli. Lakini kipengele B anasema na Baba yangu ndiye mkulima. Ule mstari wa 5 anataja waamini, anawataja kuwa wao ni sawa na matawi. Anaendelea kujitambulisha katika mstari wa 5, anasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Kwa hiyo tunapozungumzia mafanikio ya mzabibu, tunaona kwanza kabisa Yesu Kristo anafanikiwa, au huduma ambayo ilimleta Yesu Kristo hapa duniani inafanikiwa. Lakini pili, na Baba, Mungu Baba ambaye Yesu anamtambulisha hapa kama mkulima, na yeye pia anafanikiwa kwenye ule mzabibu wa kweli. Lakini pia matawi ambayo sasa yanafananishwa na waamini, nayo pia yanafanikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Sasa ukiangalia lile eneo la kwanza na la pili, hakuna tatizo. Eneo la mzabibu wa kweli ambaye ni Yesu Kristo, hakuna tatizo, hakuna kasoro. Ukija kwenye eneo la mkulima ambaye ni Baba, pia hakuna kasoro. Lakini tatizo unaanza kuliona kwenye matawi. Waamini ambao tayari nimeshaanza kuzungumzia matatizo yaliyopo kwa waamini, shida iliyopo kwa waamini. Kwa hiyo tunapoangalia matawi katika utendaji wake, tunaona haya matawi na yenyewe yanagawanyika katika aina mbili. Kuna matawi yanayozaa na yale yasiyozaa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na tunapoangalia matawi, tunaona pia katika matawi Kuna matawi yaliyo ndani ya mzabibu ambayo yamefanikiwa na kuweza kuzaa sana, lakini pia kwenye huo mzabibu kuna matawi ambayo yameshindwa kufanikiwa, yameshindwa kuzaa. Mungu atusaidie sana. Ambayo hayana matunda. Yesu Kristo akasema mtawatambua kwa matunda yao, kwa sababu haiwezekani miiba ikazaa matunda mengine yanayofaa, isipokuwa yatatoa kulingana na kile kile walicho nacho au kilicho nacho. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Lakini kuna matawi mengine yaliyoko nje ya mzabibu. Haleluya. Kwenye Ufunuo sura ile ya 22 mstari ule wa 15 tunasoma hivi: huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabudu sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Kwenye ile Injili ya Yohana sura ya 16, sura ya 10 mstari wa 16, tunasoma hivi: na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja. Kwenye Injili hiyo hiyo ya Yohana sura ya 17 mstari ule wa 20 na 21 tunasoma hivi: wala sio hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe uliye nituma. Haleluya. Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari ule wa 3 na wa 4 tunasoma hivi: hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Kwa hiyo Yesu anapozungumzia kwamba yeye ni mzabibu wa kweli, Azungumzii tu yale matawi ambayo tayari yameshaunganishwa na mzabibu wa kweli, lakini hapa anaonyesha kwamba kuna matawi mengine ambayo yako nje, lakini hayo pia yanahitajika kuunganishwa kwenye mzabibu wa kweli, kwa sababu wajibu wa mzabibu, Yesu Kristo yeye alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kwenye ile Luka 19 mstari ule wa 10, baada ya Zakayo kuokolewa, Yesu anasema maneno haya, alifurahi kwa sababu kile ambacho alikuwa anakitafuta aliweza kukipata. Yule Zakayo ambaye alikuwa amepotea aliweza kupatikana. Sehemu nyingine Yesu anasema, ni nani miongoni mwenu kama amepotewa na kondoo wake mmoja na ana kondoo 100, asiyewaacha wale 99 na kwenda kumtafuta yule mmoja, na pale anapompata basi anafurahi sana. Au ni mwanamke gani aliyepoteza shilingi asiyewasha taa yake na kufagia na kuitafuta hadi pale atakapoipata? Kwa hiyo Mungu, kama ambavyo tumesoma, anataka watu wote waokolewe. Na kwa sababu anataka watu wote waokolewe, amefungua mlango. Mungu amefungua mlango wa mbinguni, uko wazi, kimbia upesi ukaingie, uhesabiwe uwe kondoo wake. Ingia nawe kwenye zizi la Bwana, ingia nawe uhesabiwe, ingia nawe kwenye zizi la Bwana, uhesabiwe uwe kondoo wake. Ni wewe tu kufungua mlango, kwa sababu kwenye Ufunuo 3 mstari ule wa 20 anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo, kwa sababu tunaona ya kwamba mafanikio ya kweli yanapatikana katika mzabibu wa kweli, ni kufanya tu uamuzi wa kuingia. Sehemu nyingine Yesu anasema, mimi ni mlango wa kondoo. Mtu akiingia kwa mimi ataingia na kutoka, atakuwa salama, atapata malisho. Kama ambavyo tumeona kwenye Ufunuo sura ya 22 mstari ule wa 15.
Anasema huko nje, nje ya mzabibu wa kweli kuna mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Mungu atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Yesu anasema ninao na kondoo wengine walioko nje ambao wanahitaji kuingia. Anasema hivyo kwa sababu gharama aliyoilipa pale msalabani aliilipa kwa ajili ya watu wote. Alimwaga damu yake kwa ajili ya watu wote. Ndio maana akasema imekwisha. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo yale matawi yaliyoko nje, baada tu ya kuelewa, ni kuamua tu kuingia na kukubali kupandikizwa katika mzabibu wa kweli. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wajibu wa mkulima ambaye ni baba, anasema na baba yangu ndiye mkulima. Wajibu wa mkulima ni kupandikiza yale matawi katika mzabibu wa kweli, lakini pia kuyatunza. Kwenye Luka 13 mstari ule wa 8 tunasoma hivi: Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao hata niupalilie niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo ukate. Lengo la mkulima ni kuona kama ambavyo tumeona anapata faida ya ule uwekezaji ambao umeufanya, anapata mazao, anapata matunda katika ule mzabibu. Ndio maana anasema mkulima ambaye ni Mungu hutukuzwa kwa vile mzaavyo sana. Kwa hiyo wajibu wa mkulima ni kupandikiza, lakini na kuutunza mzabibu, kumwagilia mbolea, kuupalilia, lakini pia kupogolea na kuutilia maji. Kuna anachofanya mkulima kwenye mzabibu wa kweli, anakuwa na kisu kwa ajili ya kuupogolea, kuondoa vile vichipukizi ambavyo havitakiwi, ambavyo vinaweza vikadhoofisha tawi lisiweze kuzaa ipasavyo. Kwa hiyo maana ya kupogolewa ni pale Mungu anaporuhusu majaribu yaweze Kuwapata waamini. Kuna maumivu ambayo yanatokea kwa sababu ya kukatwa, kupogolewa. Nia ya baba inakuwa ni nzuri kwa sababu anapopogolea anataka tawi liweze kuzaa zaidi, liweze kuzaa sana. Lakini kitu kingine ambacho mkulima anakifanya au wajibu ambao mtunzaji wa shamba anaufanya, ukisoma kwenye ule mstari wa 7 anasema, akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Anasema uukate. Unaona hapo kuna kukatwa kwa kupogolewa ambako tumeona kwenye ile Yohana 15. Anasema tawi lile linalozaa yeye ulisafisha. Kuna kukatwa kwa kusafishwa ili liweze kuzaa sana. Lakini hapa kwenye Injili ya Luka anasema lile tawi ambalo halina matunda, ambalo mwenye shamba amekuwa akija kutafuta mfululizo kwa miaka mitatu na hajaweza kupata kile ambacho anakihitaji. Sasa anasema huu mti unatakiwa ukatwe, au lile tawi ambalo halina matunda linatakiwa kukatwa. Anasema mbona hata nchi unaiharibu? Ndio tunaona sasa anasema bado ana wajibu wa kuendelea kuutunza. Mungu Baba amekuwa akitutetea, amekuwa akiyatetea matawi ambayo hayana matunda, na anafanya hivyo akitarajia kwamba hayo matawi yatabadilika, yataweza kuzaa. Ndio maana mstari huu wa 8 anasema, nao ukizaa matunda baadaye vema. Kwa hiyo kama imetokea tunaendelea kuachwa, sisi kama matawi tunaendelea kuachwa katika mzabibu wa kweli, matarajio ya anayetuacha anategemea tubadilike, tuweze kuzaa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwenye Injili ya Mathayo anasema shoka limekwisha kuwekwa shinani, linasubiri tu kukata. Na linakata mti gani? Linakata tawi gani? Tawi lisilozaa, tawi ambalo limepokea huduma zote, huduma zote stahiki limepokea, limepogolewa, limetiliwa samadi, limetiliwa maji, limepigwa dawa ya kuzuia wadudu, lakini bado halijaweza kuwa na mabadiliko.
Na tuliona ya kwamba tawi ambalo halijapandikizwa, yani liko nje ya mzabibu wa kweli, linapaswa tu kukubali kupandikizwa katika mzabibu wa kweli. Na baada ya kupandikizwa, ndipo sasa hilo tawi litakapoweza kutimiza au kufanya wajibu wake. Kwa sababu kama ambavyo tumeona kwenye ule mstari wa 5, tawi bila shina, tawi la mzabibu bila shina haliwezi kuzaa. Kwa hiyo ili liweze kuzaa linategemea shina. Mstari wa 5 anasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo yale matawi yanayozaa ni yale ambayo yanawajibika na kutoa ushirikiano kwa mzabibu wa kweli. Yanakuwa na mwitikio wa kile kinachofanywa na mkulima, ule utunzaji ambao mkulima anaufanya. Na yanapokuwa na mwitikio ndipo yanapoweza kuzaa sana. Lakini yale yasiyozaa ni kwamba hayawajibiki na kutoa ushirikiano, yaani hayanyonyi ule utomvu unaotoka kwenye shina, na kwa sababu hiyo yanadhoofika na kunyauka kwa kukosa ushirika wa ndani na Mungu. Kwenye ule mstari wa 6 anasema, mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu yakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Kwa hiyo unaona hapa tena kama kule tulivyoona kwenye mfano wa mtini, anasema huu mti sasa umefika mahali ambapo hauwezi kusaidika.